Amina. Basi tutaenda kuongea maneno machache yatakayoenda kutupelekea pia katika maombi. Leo tutaenda kuongea ya kwamba utambue ya kwamba uko unafuatiliwa. Tambua ya kwamba unafuatiliwa pasipo hata wewe kujua. Unafuatiliwa katika maisha yako. Ukija kuangalia katika maisha yako, kwa mtu yoyote ambaye yuko duniani, kiukweli hakuja kwa mapenzi yake duniani. Alikuja kwa mapenzi yake duniani kwa kuwekeana mkataba na Mungu ya kwamba ninaenda duniani. Kwa maana hiyo, kila aliyoko hapa duniani, mwanadamu yoyote ambaye yuko hapa duniani yuko kwa sababu maalum, kwa sababu kuna jambo ambalo alikuja kulifanya, hata akakubaliana na Mungu kwamba nitume Bwana nikaende pale duniani, niende nikakomboe kitu fulani. Ina maana wewe hapo ulipo kuna kitu ambacho umekuja kukikomboa hapa duniani, na ndipo ukapata kibali, Mungu akatoa kibali ili uweze kuja. Lakini tangu umekuja kuna hali ambazo tayari unaona kwamba ziko na mafatilio kwako. Kwa maana hiyo, siku ya leo tunataka tuende tukaone mafatilio, tutambue ya kwamba kuna mafatilio ambayo tunafuatiliwa. Anayetufuatilia ni nani? Shetani ndiye anayetufuatilia. Pale ulipokuwa unakubaliana na Mungu ya kwamba unakuja, moja kwa moja shetani alikusikia. Alisikia ukiwa unaongea na Mungu ya kwamba Mungu nitume mimi, maana kule uliona kwamba kabisa, ulijisikia ya kwamba wewe ni shujaa fulani ambaye ukija hapa kuna jambo ambalo utakuja kulitenda, ukamwambia Mungu nitume mimi. Lakini Ibilisi, shetani alisikia wakati unakubaliana ya kwamba ninakwenda. Kwa vile shetani yeye ni mpinzani wa Mungu, tayari akajiandaa kuja kupinga, kuja kukufuatilia, kuja kuharibu kile ambacho wewe umetumwa kuja kukifanya mahali hapa, usiweze kufanikiwa kuja kukifanya. Kitu alichokifanya ni nini? Akatangulia huku duniani kabla hujaja. Wakati Mungu anachagua kwamba upite kwa mama nani kuja duniani, basi yeye akatangulia tayari kuja kufanya maandalizi kwa ajili ya zuio la wewe kushindwa kutekeleza lile ambalo Mungu ndilo alilokutuma kuja kulifanya hapa duniani. Kwa maana hiyo akaanza kufuatilia yeye na malaika zake. Malaika zake ni wakina nani? Malaika zake ni majini, ni mapepo, ni wachawi. Tayari wakawa wamekwisha kujipanga. Shetani akawapa ile roho ya kwamba huyu anayekuja hakikisheni mnamfuatilia katika kila jambo, hata ikiwezekana muweze kumfuta, muweze kumuua ili asifikie lile lengo. Muhakikishe ya kwamba kwa njia zozote kwamba hataweza, iwe tu kwamba hata kama basi imeshindwa kuitoa roho yake, basi iwe tu kwamba amekuja kuzurura huku duniani, hakuna kitu cha msingi ambacho anaweza kukifanya. Matokeo yake, jinsi unapoishi hapa wewe, kila siku ni bandu bandika, changamoto zisizoisha. Leo una changamoto hii, ikisema kwamba umeimaliza hii, kesho imeanza nyingine. Kwa hiyo umekuwa ni mtu wa matukio, machangamoto tu mfululizo. Likitoka hili linaenda hili, likitoka hili linaenda hili, siku zote, siku zote, siku zote. Kwa nini? Kwa sababu uko katika kufuatiliwa, lakini umekuwa unaishi hujijui, hujui kwamba kuna mafatilio. Wewe unapoona zile changamoto, unapoona yale matatizo, wewe unafikiri kwamba ni hali ya kawaida tu, ni kwamba tu ni hali ya kawaida. Unaona labda afya yako iko kila wakati, mara umeumwa, ukitoka ugonjwa huu umekuja huu, ukitoka huu hivi hivi, kila siku wewe ni kuumwa. Au kama ni uchumi wako unakuta kwamba hauendi, haupati kipato, huongezeki kipato. Kila unapojaribu kuanzisha jambo fulani unashangaa linakufa. Wewe unafikiri ni katika hali tu ya kawaida, kumbe kuna mafatilizi ambayo yanakufuatilia wewe kiasi kwamba unashindwa kufanya. Ina maana kwamba kuna madhabahu inayopingana na wewe ambayo tayari ilikwisha kujua tangu kabla hujafika duniani ya kwamba unakuja. Kwa unakuta madhabahu ya kimapepo inapinzana na madhabahu ya Mungu aliye hai. Unakuwa kinyang'anyiro sasa, huko hapo katikati. Kwa Mungu huku unahitajika, shetani naye anapingana ili wewe usiweze kwenda kutimiliza lile ambalo limekusudiwa, lile ambalo ulikuja kwa ajili ya kulifanya hivyo. Kwa maana hiyo ni vita. Yesu tu mwenyewe wakati anaaga kule kwamba anakuja duniani kwa ajili ya kuja kufanya ukombozi, Mungu alipoona ya kwamba watu wanapotea, Yesu Kristo akasema ya kwamba nitume, nitaweza kwenda kukomboa huu ulimwengu na kurudisha mikononi pako watu wasipotee. Pale tu aliposema namna ile, shetani naye akasikia, naye alifuatiliwa. Yesu Kristo alifuatiliwa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu shetani anataka lile ambalo limekusudiwa lisije likafanyika. Hebu tusome hapa tumuone Yesu. Mathayo 2:1-5. Anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walipofika Yerusalemu, walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja tumsujudie. Mstari wa 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika sana, na Yerusalemu nzima pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Hapa Yesu Kristo tu wakati tayari ana safari yake ya kuja duniani, tayari shetani akainuka kwa ajili ya kuja kuzuia. Tayari shetani akaja duniani akainua watu akawaweka ndani yao roho mbaya. Mfalme Herode aliposikia ya kwamba Yesu Kristo anakuja tena ni mfalme, tayari ile roho ya shetani ambayo imekwisha kutumwa kwake ikaamka. Mimi hapa ni mfalme, iweje tena kuja mfalme mwingine? Tayari akaanza mafatilio. Yesu akaanza kufuatiliwa ili aonekane yuko wapi. Herode anataka amuue Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo hata wewe. Wewe pia umekuja kukomboa kitu huku duniani. Ndivyo ilivyo, shetani naye anakufuatilia, anakufuatilia, yani anakufuatilia kuhakikisha ya kwamba hutaweza kufuatiliwa, kama vile ambavyo Yesu Kristo amekuwa akifuatiliwa. Tayari ilikwisha kujulikana kwamba Yesu atakuja na manabii walikwisha kuyaandika ya kwamba yuko mfalme atakayekuja ambaye ndiye Yesu Kristo. Ndiye Yesu Kristo. Tayari Herode akaweza kuwatumia makuhani. Makuhani ni watu wa Mungu. Fikiria, ameweza kuwatumia kwa ujanja kabisa pasipo kujua. Akaweza kuwatumia kwa ajili ya kufuatilia aweze kujua kwamba huyu Yesu Kristo yuko wapi ili amwangamize. Akatumia na wasoma nyota. Mamajusi ni watu wasoma nyota. Akawatumia kwa sababu wale wanaweza wakajua ya kwamba nyota ya huyu mtu iko wapi. Ni wasoma mita, wanajua wasoma nyota wanajua kufuatilia.
Mita wa rohoni.
Ni wasoma nyota, wanajua kufuatilia nyota za watu. Kwa hivyo wakafuatwa na wenyewe kwamba hebu tuambie huyu Yesu Kristo anazaliwa yuko wapi? Lakini pasipo kujua hata wale makuhani wa Mungu wakasema kwamba yuko wapi, atazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Kwa maana hiyo na wao wanajulikana kabisa ni nani huyu, ni mama fulani huyu ni Sesi, tuseme kwa mfano ni Sesi, atazaliwa Tanga kwenye mji fulani. Tayari wakuu wa anga wa mahali pale tayari wanafuatilia, wanajua ya kwamba yuko mtu wa namna hiyo ambaye yeye ametumwa. Sasa vita vyako havifanani na vya mtu mwingine. Kila mtu kuna la kwake ambalo amejia. Inategemea la kwako ni likubwa namna gani. Ukiona vita vyako ni vikubwa, haviishi, ni mfululizo mfululizo, yani unakuta ni majanga makubwa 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 yanakufuata. Jua kwamba ulicho nacho ni kikubwa, ambacho umekuja kukifuatilia ni kikubwa. Kwa maana hiyo na vita vyako lazima viwe vikubwa. Wachawi kila mahali walipo wanaitana kabisa ya kwamba kuna huyu hapa, kuna hili anataka kulifanya. Kwa maana hiyo watapambana vibaya mno. Kwa maana hiyo matukio yako wewe hayaishi, matukio yako wewe ni makubwa makubwa. Kwa maana unaweza kukuta Vita ulivyo navyo wewe havifanani na vya mwenzio, ukakuta vya kwako ni vikubwa zaidi, ni vikubwa zaidi. Kwa maana hiyo ni kupambana, ni kupambana pasipo kushindwa, kwa sababu kila mahali, kila mtu aliyoko duniani ana changamoto. Hata hapa nikiwauliza nyie mlioko hapa, hakuna mtu ambaye yuko paradiso kwamba hana changamoto za namna yoyote, hana mafatilio ya namna yoyote. Kila mtu ana mafatilio yake kwa namna yake, kila mtu anapambana kivyake kwa namna yake, kwa vita vyake jinsi vilivyo. Kila mtu anafuatiliwa, hakuna ambaye hafuatiliwi. Maadamu uko hai, uko duniani bado uko hai, ina maana lile ambalo umetaka kuja kulikomboa bado hujaweza kulitimiliza. Kwa hivyo vita vipo, ibilisi bado anapambana na wewe, wachawi wanapambana na wewe, mapepo yanapambana na wewe, wanga wanapambana na wewe, majini yanapambana na wewe, kuhakikisha ya kwamba wanakuangusha usiweze kufanikiwa lile ambalo umekuja kulifanya hapa. Kwa maana hiyo ni kusimama na kuhakikisha kwamba yule Herode wako au mchawi wako anashindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu ana Herode wake. Kila mtu ana Herode ambaye yuko katika mafatilio yako. Kila mtu anafuatiliwa kwa namna yake. Huyo Herode anayekufuatilia akashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Katika kazi, saa nyingine unakuta kwamba ni kazini kwako unafuatiliwa. Huyo Herode anayekufuatilia huko kazini akakutana na moto akashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Yamkini ni katika biashara yako, huyo Herode anakufuatilia kule kwenye biashara ili usifanikiwe ukashindwa kwenda kuifanya ile kazi ya Mungu, lile jambo ambalo umelijia. Na moto ukamteketeze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unatakiwa sana kuomba kila siku, kwa sababu vita viko kila siku. Hujui sasa hivi unaenda kukutana na vita vya namna gani. Kwa maana hiyo ni kuomba kila wakati, kukemea, kuharibu, kuteketeza, kumteketeza huyo Herode wako, huyo mchawi ambaye anakufuatilia. Wachawi wako ni malaika wa Ibilisi, ni malaika wa shetani hao ambao wamepewa kazi ya kuweza kukufuatilia. Hakikisha kila siku unapambana nao. Manguvu ya giza ya kujiinua yanayoinuka tu kwa ajili ya kuweza kukuharibu, pambana nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Sasa huaga kama Ibilisi akiona ameshindwa kukupata, labda ametumia hao malaika zake namna hiyo, akishindwa anaweza, maana anatumia njia nyingi, anaweza akatumia hata mazingira, yale mazingira ambayo unaishi akayatumia, ukashangaa mazingira yanakukataa. Umeenda labda unaishi mahali fulani, hapo mahali pakawa panapambana na wewe. Hebu tusome Mathayo 2:6. Asema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako kutatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Ina maana kwamba katika mtaa wako uliopo pengine, au katika mji unaoishi, au mkoa unaoishi, au nchi unayoishi, inawezekana wewe unaweza kuwa ni mmoja ambaye unaweza kuwa ni mkombozi wa wale watu pale. Kwa maana hiyo, shetani kama amekushindwa kwa njia zingine, akatumia yale mazingira ya pale mahali kuhakikisha kwamba hutafanikiwa, akakufuatilia kupitia mazingira, hali ya hewa ikakukataa, ukashangaa kwamba hali ya hewa ya mahali pale inakukataa. Wewe ukafikiri kwamba si hali ya kawaida tu, hii ni hali ya hewa inanikataa. Kumbe kuna mafuatilio ya Ibilisi ili ukaweze kwenda kushindwa kwenda kufanya yale ambayo umekusudiwa. Lakini eneo si lazima iwe tu labda ni mtaa unaoishi, hata katika familia yako ni eneo vile vile, ni eneo ambalo unaishi. Ukashangaa katika familia yako, ukashangaa kuna aliye kuinukia na kuinukia, unashindwa kufanya kitu katika familia yako, labda ikawa ni baba yako au mama yako au mume wako, ukashangaa amekuinukia kwa namna fulani, ili tu ni kwamba ni roho imemwingia, ili tu lile la Mungu likashindwa kwenda kufanyika, au tena mke wako, au hata ni mtoto, ukashangaa ameinuka kwa namna fulani pale, akawa kichomi cha namna fulani, kiasi kwamba ushindwe tu. Lengo la Ibilisi ni ili ushindwe tu kwenda kufikia makusudio yale ya Mungu, ukaacha kwenda kufanya yale ya Mungu, mkajikuta sasa pale kwenye familia mnadili tu kuangaliana kama mambwa yasiyojuana. Wewe mnakoromeana tu hehehe.
Wewe hehe, ikawa sasa mko bize kwa nyie kwa nyie, mkasahau kufanya yale ya Mungu, ukasahau hata kufanya lile ambalo Mungu uliweza kukubaliana kuja kufanya hapa. Maana kila mtu kuna kitu ambacho amekuja kukikomboa, ukashangaa huwezi kufanya. Sasa hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mazingira tunayoishi tunajipatanisha nayo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yamkini ni katika familia, yamkini ni katika mtaa, yamkini ni katika mji, tunajipatanisha nayo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wachawi, wanga na watu wenye roho mbaya ambao wanaweza kukuinukia tu akasema kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, wakati huna lolote libaya. Hata mwenyewe ukijiangalia huna lolote unalofanya. Tambua ya kwamba ni kwa vile unafuatiliwa na shetani, ili lile la Mungu ndani yako lisiende kutimilika. Hiyo roho ishindwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mazingira tunayoishi, hayo mazingira yakawe ni mazingira ya mafanikio na amani katika maisha yetu.
Amen.
Amen. Mathayo 2:7-8 asema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akisema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha muona nileteeni habari ili nami niende nikamsujudie. Haleluya. Hapa kuna roho ya, yani maadui zako wanakaaga faragha, wachawi wanakutanaga maeneo yao, kwamba wanamfuatilia, labda ni mtumishi hapa, tunamfuatilia ili asiweze kufanya hiyo kazi yake ya utumishi. Wanakaa faragha kwa ajili ya kuweza kuzuia asiweze kwenda kufanya labda ile kazi ya Mungu anayofanya. Au hata ni wewe, yamkini pengine wewe ni mwalimu au ni mfanyakazi wa namna nyingine yoyote, hata ni nesi, ni daktari, ni nani, kazi ile unayofanya ndio wito wako. Inawezekana hiyo ndio ulioletwa nayo hapa duniani, ndio kazi yako unayofanya. Maana kwamba si kwamba ukisikia namna hii ni kwamba ni kazi ya Mungu tu lazima ukasimame kwenye madhabahu ukihubiri. Hapana, hata ile kazi unayofanya ina maana pengine labda wewe ni nesi, ina maana kwamba unapoponya wale watu wakapata afya, wana uwezo wa kwenda kufanya nini? Kufanya lile ambalo ni la Mungu, wakawa na afya njema. Yamkini labda ni mwalimu hivyo hivyo, unawaelimisha wale waweze kuwa na upeo wa kuweza kutambua na wakaweza kuifanya ile kazi ya Mungu. Kwa maana hiyo, wachawi, wale maajenti wa shetani, wale mawakala wa shetani, wale malaika wa shetani ambao ni wachawi, wanga na majini, huwaga wanakaa faragha. Sasa hizo faragha wanazokaa, hata wewe unakaliwa hizo faragha kwa ajili ya kukuangamiza. Tunasema ya kwamba hizo faragha watakapoenda kukutana kwa ajili yako, wakagongane kama wale waliokuwa wanajenga ule mnara wa Babeli wakashindwa kuelewana, nao watakapoenda kukaa kwa shauri lako wasielewane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakagongane, wakashindwa kwenda kulitekeleza lile wanalolifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Wale wachawi wana viwanja vya kukutania. Kama wewe labda wito wako au jambo lako au ulilokuja kulikomboa kama ni la kiwango cha mtaa, kuna wachawi wa mtaa wanaokutana kwa ajili yako. Kama ni mkoa, wanakutana mikoa na mikoa wanakusanyika kwa ajili yako kutiana nguvu. Kama ni taifa, ni hivyo hivyo. Sasa watakapoenda kukutana, vile viwanja wanapokutania, wakakutana na moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Mishale watakayoitupa kwako ikawarudie wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Tazama hapa mstari wa 8 anasema, akawapeleka Bethlehemu akisema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha muona nileteni habari ili mimi nami niende nikamsujudie. Huo ni unafiki. Ina maana hata wewe kuna wanafiki wanaokuja mbele zako, kwako wanakuchekea ukajua ya kwamba ni wema wako, kumbe hapana, ni wako katika mafatilio ya kukuangamiza. Wana mission ya kukuangamiza, ya kukuzuilia usiweze kufanikiwa. Wakashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Kila mnafiki atakayekuja mbele yako Ajili ya kujipendezesha, kumbe anakuangamiza. Akawe wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Nuru ya Kristo ikamwangazia, akaibike na kufedheheka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Namba tusome Mathayo 2 mstari wa 10 hadi wa 12. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamuona na mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Wale wanafiki wanaweza kuja kwa ajili ya maangamizo kwako. Wanapokuwa wamekuona tayari, Mungu anaweza akawabadilisha wakawa wako. Unakuta kwamba wamekuja kwa ajili ya kukuangamiza wewe, lakini wanapofika pale wakageuzwa na Mungu, badala ya kufanya yale mabaya wakajikuta wanafanya mazuri. Ukaenda kupokea nyara zao, ukaenda kupokea tunu zao, zawadi, ukaenda tunu ni zawadi, ukaenda kupokea zawadi, dhahabu. Huyu alipokea dhahabu, Mariamu alipokea dhahabu, uvumba na manemane, ni vitu pia vya gharama, wakaenda kuvipokea. Nawe utaenda kupokea maadui zako watakapokuwa wamekuinukia, wakajikute badala ya kukufanyia mabaya wanaenda kukupa zawadi, wanaenda kukutolea vitu vya thamani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu anaweza akasema na maadui zako akawageuza kama hawa. Mstari wa 12 anasema, nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Maadui zako wakaende kupita njia nyingine, Mungu akafungue kuwasemesha, kusema na wale maadui zako. Kila adui yako ambaye anakukwamisha, Mungu akaseme naye na akamuonye na akasambaratike kupitia njia nyingine. Ile njia aliyoijia kwa ajili ya kukuangamiza, aende akarudi kupita njia nyingine katika jina la Yesu Kristo, nawe ukaende kubaki salama. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mathayo 2:13 anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto. Mungu anasema na wanadamu kwa njia ya ndoto. Mungu anaweza akakuepusha jambo kupitia mlango wa ndoto, lakini sio watu wote ambao wana ile, yani kwamba ile neema ya Mungu kuwapa kuongea katika ndoto. Kuna wengine Mungu haongei, yani ule mlango wao wa ndoto umefungwa. Sasa mlango wako wa ndoto ukafunguke kama wa Yusufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Kabla ya jambo kukupata, ukapate kwenda kulijua mapema ule kupitia ndoto. Mungu akaseme nawe katika ndoto, akakuepusha katika ndoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mlango. Sema, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Nakataa magonjwa, nakataa ajali, nakataa mitego ya yule ibilisi katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kukataliwa. Maana kuna watu wengine unakuta hajafanya kitu chochote lakini anakataliwaga tu. Watu hawamkubali, anakataliwa kataliwa. Leo tunaikataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabasika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani ana kawaida ya kuweza kukamata afya. Akaikamata afya yako, ukawa wewe ni wa kuumwa tu mfululizo.
Unaumwa leo, ukisema umepona hiki kingine kimeibuka. Yote hayo ni mafatilizi ili ukaweze kwenda kufanya yale ya Mungu. Hiyo roho tunaikataa kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mafatilio katika uchumi wako, kipato chako, tunakataa mafatilio hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani asiende kukuona katika njia zako za mafanikio katika jina la Yesu. Ibilisi ana kawaida pia ya kufuatilia ndoa katika ndoa ili kuwaletea tu heka heka katika ndoa. Nyie muwe bize katika ndoa tu, ni kuangaliana tu, wewe hivi na hivi na hivi, wewe umefanya hivi na hivi, wewe hivi na hivi, wewe mbona hivi, wewe mbona hivi. Mnajisahau kufanya hata yale mengine. Hiyo roho kuanzia leo ikashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa maana siku ya leo tumejua ya kwamba Ibilisi ni mfuatiliaji wa kutufuatilia kila mahali. Unajua nyumbani kwako shetani anaweza akatumia akakufuatilia kwa namna ya ajabu. Ukashangaa anatumia njia mbalimbali. Anaweza akatumia hata wadudu kama satellite zake za kumpelekea habari. Kama akiona mazingira ameshindwa, akiona ameshindwa watu watumia watu akampelekea, anatumia hata wadudu. Kuna vile vimijusi vya ndani vile vinakaa ndani ukutani vile. Vile ni satellite za wachawi, wana uwezo wa kuzitumia zile zikapeleka taarifa kwamba kuko hivi na hivi. Wao wamekaa chumbani, mmekaa mnapanga mipango yenu, tayari kile kinawasikiliza. Kuna namna ambazo wenyewe wanajua, unashangaa kwamba tayari taarifa zenu ziko hewani. Mmekaa sebuleni namna hii, panya linakuja linapita. Limetokea wapi? Unashangaa kwamba linapita, kumbe ni kwamba linasikiliza yale mambo yenu, mipango yenu mnayofanya ili kuweza kwenda kukwamisha. Hizo roho zikashindwe katika jina la Yesu. Wadudu, mende, vipepeo na kila namna zote zinazokuja kwa ajili ya kuleta uharibifu nyumbani kwako, mapaka yanayopita na kuachilia masauti ya kuwakoroga katika ndoa zenu ili msiende kufanikiwa. Kuanzia siku ya leo, maadamu tumejua kwamba kuna mafatilio ya namna hiyo, hizo roho zikakome katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila namna ya wadudu au namna yoyote, satellite za aina yoyote za wachawi nyumbani kwako, kuanzia leo zikashike moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Familia yako inaweza ikafuatiliwa ili kushindwa kufikia malengo ya Mungu. Watoto wako, ukashangaa watoto wanakuwa vituko tu, wanakuwa watukutu wa namna fulani, ukafikiri ni hali ya kikawaida kawaida, kumbe tayari kuna mafatilio, kuna uharibifu. Sasa hizo roho ni za kukataa, maana watoto wanaweza wakaharibika, wewe ukakosa amani, ukaanza tu kwamba sasa mimi watoto wangu wamekuwa wavuta bangi, sasa mimi watoto wangu wamekuwa namna hii namna hii namna hii. Shetani anaweza akafuatilia katika familia. Kwa hiyo ni kufunga hiyo milango ili shetani asiende kuweza kupitia njia hizo. Lakini pia anaweza akafunga uzazi, ukashangaa huzai. Uwezo wa kuzaa unao, lakini ukaja ukajishangaa kwamba huzai, kumbe ni mafatilio ili ukose watoto, ukose amani. Ushangae kwamba hata kule uliko, labda kwa wakwe zako huko au kwa baba zako, watu wengine huko, wa mawifi zako na wengine, wakaanza kukusema vibaya kwamba huzai, huzai. Kumbe shetani amefunga ili ukose amani. Wewe unawaza kitu kimoja tu, unawaza mimi sasa, mimi sasa. Kumbe kuzaa ni privilege, yani ni zawadi tu ya Mungu ambayo anakupa. Kwa hivyo ni kukemea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo, Ibilisi asipate nafasi ya kupita kwa njia ya uzazi kwa ajili ya kuharibu. Amen. Haleluya. Shetani ni mbaya. Shetani anatujua kabla hata hatujaja duniani, anatujua. Sasa mtu anaweza akawa ana kila kitu, ana fedha, uchumi wake uko vizuri, kipato chake kiko vizuri, amejaliwa kila kitu, lakini ukajikuta tu anakosa amani. Hana amani, hana amani. Ni kwa sababu gani? Shetani anamuondolea amani ili ashindwe kwenda kufanya yale ya Mungu. Kama kuna mtu wa namna hiyo, akapokea uponyaji, akapate amani katika jina la Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo akajua kwamba yuko katika mafatilio. Amen.